Moregas English Medium School iliyopo Nyairoma Sirari Tarime mkoani Mara inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wa chekechea mpaka darasa la saba. Shule yetu ni ya kutwa na bweni na ina mazingira mazuri yanayoruhusu mwanao kupata elimu na matokeo mazuri. Shule inatoa mafunzo ya kompyuta yanayomwandaa mwanafunzi kwenda sambamba na mabadiliko ya ukuaji wa teknolojia. Shule yetu ina viwanja vya michezo kwa ajili ya mazoezi ili kumjenga mtoto kimwili na kiakili. Shule ina walimu wenye weledi waliobobea katika taaluma ya ufundishaji ikiwemo malezi bora kwa wanafunzi. Itakumbuka kuwa katika matokeo ya darasa la saba mwaka 2021 shule yetu ilishika nafasi ya kwanza kiwilaya kati ya shule 122, nafasi ya pili kimkoa kati ya shule 745 na nafasi ya 22 kitaifa kati ya shule 11,909. Si hayo tu, pia shule yetu imefanikiwa kutoa wanafunzi 16 waliofaulu kujiunga na shule za vipaji maalum. Ewe mzazi, unangoja nini? Mlete mwanao Moregas English Medium School kwa elimu bora. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756736772.
Tuanze kwa kumpenda Yesu. Lakini katika Injili, katika waraka wa Yohana ile sura ya 4, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 20, anazungumzia maneno haya juu ya upendo. Anasema ikiwa wewe unazungumza habari ya upendo kwa Mungu tu, unazungumza nampenda Kristo tu, lakini yule jirani yako humpendi. Na ndipo sasa anageuka Yesu anazungumzia habari ya lisha kondoo wangu. Anageukia habari ya kumwambia huyu Petro, chunga kondoo wangu. Maana sio tu ile vertical kwamba mimi tu ni Bwana, ni Mungu tu. Mtu mwingine alishuhudia, alikuwa kule Morogoro ule mwaka wa 94, nilikaa huko, akashuhudia akasema mbele ya halaiki ya kanisa, anasema ninamshukuru Bwana maana mimi nimeokoka na baada ya kuokoka nimeacha mume wangu. Yeye anasema nimeokoka sasa, nimeacha mume wangu. Yaani ni kama nimeacha ya duniani, nimeacha na mume wangu. Na kwa wengine kama anasema mume wangu yeye bado hajaokoka, ni mwenye dhambi, kwa hiyo najitenga naye. Ni aina ya ufarisayo. Maana mafarisayo ndivyo walivyokuwa wakati wote wanashika na kuzungumza na kusema ya kwamba sisi, angalia yule mtoza ushuru, angalia na yule farisayo walioenda wote kanisani na kuzungumza maneno ambaye alianza ni huyu mtoza ushuru, ni huyu farisayo, akasema mimi ninatoa sijui 10, ninafunga sijui mara ngapi, lakini huyu mwingine akasema mimi ni mwenye dhambi ambaye hata sistahili, na hakumtaja mtu katika mawazo yake. Na hapa anasema chunga kondoo zangu. Upande mwingine ninakumbushwa juu ya aya hizi ambazo nitazisema tu katika kitabu cha Yohana ile sura ya 10. Yesu mwenyewe kama mchungaji anajizungumza, anasema maneno haya, anasema mimi ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema yeye anaangalia manufaa ya kondoo zake. Na kwa hiyo mchungaji mwema yeye anaenda na kondoo zake kule machungani, kama alivyokuwa anafanya Daudi, anapeleka kondoo wa Yese anachunga, alafu anawarudisha wakiwa salama. Maana anawapeleka, anawarudisha, anawapeleka, anawarudisha. Na siku hiyo anapambana na yule Goliati, alikumbusha akasema, Bwana aliyenipigania dhidi ya dubu na simba ndiye atakayenipigania leo. Maana alishika na kushikilia na kushikilia ile hali ya ukweli ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, na ndiye aliandika Zaburi ya 23. Na hapa sasa maneno ambayo yanasemwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ikiwa unanipenda waangalie kundi, liangalie kundi, liangalie kundi. Sura ile ya 10 ya kitabu cha Yohana inazungumzia habari ya wachungaji wa aina mbili: mchungaji wa mshahara na mchungaji asiye wa mshahara, ambaye kondoo ni wa kwake au ni wa ndugu yake, lakini ni wa kwake, ni mrithi wa hawa kondoo. Kwa hiyo sasa anasema yule mchungaji wa mshahara kazi yake anaangalia kundi, na anapoona kuna mbwa mwitu anakuja, anatoroka, anakimbia, anaacha, kwa sababu yeye anaweza afadhali achana na mshahara, ni achane na mshahara, lakini niponye maisha yangu, niponye uhai wangu. Kuna wale wa jinsi hiyo ambao akishaona kuna mambo ambayo yapo zigzag, basi yeye anakimbia kundi.
Yesu anasema chunga kondoo zangu. Yesu anasema lisha kondoo zangu. Kwa mfano wake yeye mwenyewe alipokuwa anajitolea, anasema mimi nimekuja ili wawe na uzima na kisha wawe nao tele, ile Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10.
Majina yangu ninaitwa Mchungaji Samueli Shadrack Mpanilehi, ni mchungaji msaidizi wa askofu wa Dayosisi ya Mara na Ukerewe katika kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania, ambaye amesimikwa leo na kuingizwa rasmi katika huduma hii ya usaidizi wa askofu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada hii pamoja na majukumu ambayo nimekabidhiwa na Bwana kupitia kanisa letu la Africa Inland Church Tanzania. Moja ya majukumu yangu ni kuchunga kondoo wa Bwana ambao kwa kweli Mungu amenikabidhi. Lakini jambo la pili ni kulisha kondoo wa Bwana kwa neno la Mungu ili watu wa Mungu waendelee kukua, waendelee kuimarika katika maisha yao ya kiroho. Napenda nitoe wito kwa watumishi wa Mungu kuendelea kulitumia neno la Mungu kwa usahihi, hasa katika nyakati hizi za siku za mwisho ambapo kuna changamoto nyingi ya kimafundisho ya neno la Mungu. Basi tulitumie neno la Mungu kwa ukweli na kwa uaminifu ili kuendelea kuwaimarisha watu wa Mungu waweze kufika mbinguni kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Ni kweli mimi naitwa Zablon John Damo, ni mzee wa kanisa, pia ni mzee wa sinodi, mjumbe wa sinodi katika pastoreti ya Musoma Local Church ya Nyasho. Mimi ninavyomfahamu Mchungaji Mpanilehi, kufuatana na ujumbe uliotolewa katika ibada ya leo, utakuwa umemwelekeza na kumuimarisha. Kwanza ni mnyenyekevu, halafu neno kubwa askofu alilolisema ni ule utumishi, kuwa tayari katika utumishi na kuwaangalia wale kondoo. Maana kitu kikubwa ni kondoo. Kondoo wapo wakorofi, wapo wanakuwa hawasikii, lakini kwa mtumishi ni kazi yake. Kondoo akipotea, yeye ni kumtafuta na kuliimarisha kundi, si kundi kuliachia. Kwa hiyo lile kundi hata amepewa mwelekezo kwamba aliimarishe kundi, na katika utumishi ndiyo kazi iliyo kubwa, kuliimarisha kundi na kuliangalia, kama alivyokuwa akiambiwa Petro kwamba Petro mwana wa Yohana, wanipenda? Akasema kwa kujua tu kwamba kawaida jinsi alivyokuwa na kupenda. Kumbe alikuwa akiulizwa kwa undani, kweli unanipenda? Hivyo sasa katika maelekezo haya yanamuelekeza kusimama katika utumishi wake, akijua anamtumikia Kristo na kuliokoa kundi na kuliimarisha kundi ili likazidi kusimama, tukijua kuwa siku za nani baadaye tutatoa accountability.
Ninaitwa Mwinjilisti Lucy Falesi, ni mama Askofu Peter Falesi Kisena wa AICT Dayosisi ya Mara na Ukerewe. Siku ya leo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo, kwa ajili ya kumsimika msaidizi wa askofu Mchungaji Samuel Mpanilehi. Imekuwa ni siku ya baraka sana kwa kweli, tumemwona Mungu na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, jinsi ambavyo ametufundisha kupitia mtumishi wake Baba Askofu Peter Falesi Kisena akielekeza jinsi ya kulichunga kundi. Tumeona Petro aliulizwa mara tatu, Petro mwana wa Simoni, je, wanipenda? Tunaona ya kwamba Petro alikuwa na wasiwasi, maana alipoulizwa mara ya kwanza alijibu, na mara nyingine mwisho akawa na wasiwasi, kwa nini? Lakini lengo kubwa la Bwana wetu Yesu Kristo kumuuliza ilikuwa ni kumpa hamasa kwa ajili ya kulichunga kundi la Bwana. Na sisi watumishi tunapopewa dhamana hii ni lazima tuitikie wito huu na tunyenyekee, maana tukijua kwamba sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo, sisi wenyewe hatuwezi. Hivyo ninatumaini kabisa, naamini kwamba mchungaji msaidizi wa askofu aliyowekwa wakfu leo kwa ajili ya kazi hii kwamba ataenda kusimamia na kulichunga kundi kama jinsi ilivyo wito wake kwa kumtumikia Bwana wetu Yesu Kristo.